What's up everybody? This is Online TV. Leo tumezunguka, tupo na mwalimu wa zamani sana ambaye anaijua kuwatrain watu na kuwafanyia watu wawe wenye kiwango kikubwa na ubora wa juu.
National Stadium.
So break dance peke yake. Nitamkaribisha azungumze nanyi kidogo. Karibu master.
Thank you very much indeed. My colleague, love the way you respond.
Okay.
Fine sana kama alivyozungumza bwana mdogo hapa wanafunzi wangu, mimi kama as a trainee multipurpose martial arts, physical fitness, b-boy, generally physical exercise, mentality and body and soul.
Yeah.
Nipo hapo na vijana wangu long time ago, tunatengeneza kama unavyoona, tumezalisha watoto wengi hapa, wapo wengine wako out of the countries, wana perform vizuri kabisa. Kwa hiyo this is the main national stadium as you see. You are most welcome friends all to join in our company. Nice in
Yeah. Ili kijana awe vizuri katika break dance, anatakiwa afanye mazoezi gani na mazoezi gani ili mradi aweze kuwa vizuri na awe na muonekano kwenye break dance?
nasema anatomy, physiology, body and function. Wataalamu wa natural therapist wanajua anamaanisha nini, au madaktari. Mwili mwenyewe katika sehemu tatu, eh? Mwili wenyewe, akili, mambo ya spirituality. Lakini soma mazoezi, kanuni zake kuu ni tatu: form, power, speed. You must train every part of your body. Mwili kama kisu, kisu unapokinoa kitakata kama yote. Kwa hiyo msingi wa mazoezi yoyote kwamba ni mwili unataka uwe ukamilike katika engo zote. Sasa tunaposema mazoezi martial art ni nini, b-boy ni nini, na mazoezi mengine ni nini, eh? Tunasema kwamba ili uweze kuwa best katika mfumo wote wa mazoezi inatakiwa uende katika mfumo unaotakiwa, unaanza kiungo kimoja hadi kingine. Sasa ukiangalia acrobatic, b-boy na gymnastic ziko kama alternative, sawa eh?
Sawa sawa.
Tunasema kwamba au tunasema boxer generally au kickboxer zote zina relate, zinahusiana na mwili, hata footballer ni mwili. Kwa hiyo unataka ufuate kanuni za mazoezi: form, power, speed. Nikisema form namaanisha kwamba kama huu mkono hapa unataka fomu yake iwe perfect, kidole perfect, kiuno perfect, sawa. Tunasema b-boy, tunaweza kusema ni alternative ya gymnastic, lakini ya chini, body and balance. Huo mkono unataka uwe maximum condition yake. Na tunasema kwa ujumla tunadili na concentration of strength, concentration of muscles, concentration of mind, concentration of breath, concentration of body and concentration of energy. Okay? Kwa nini unaruka? Ili uweze kuruka unataka utoke katika formal uje kwenye informal. Nikisema formal ni hali ya kawaida. Hauna pa kuruka, lazima utakuja kwenye exciting state. Kwa hiyo hiki ndio kitu kinachotengenezwa. Ili uruke unataka inatokana na internal power. Kwa hiyo tunazungumzia kama wewe mwana mazoezi usichague mazoezi.
Najua kwa sasa hivi vijana wanakula sana vyakula vya mafuta mafuta, alafu wanajiona wakifanya mazoezi hawaendelei mbele. Hivi watumie vyakula gani na vyakula gani ili mradi viingize flexibility katika mwili, au watumie nini na nini ili mradi kupunguza mafuta katika mwili?
Sawa sawa. Tunasema mlo kamili, mwili unahitaji contact zote. Unatakiwa utake point of interest. Tatizo watu wanakula chakula bila kuwa na kiwango, na usichukue chakula shibe ya kupitiliza au mlo mmoja, sema kama mlo mmoja kama ugali umejaa ugali, kama wali umejaa wali. Hapana, wanataka upate vyakula vyote vya matunda nini, lakini katika kiwango kinachotakiwa. Lakini sasa sio tukienda unachukua labda unakula nyama unajaza kwenye tumbo. Kwa hiyo nyama digestion process yake inakuwa very slow. Eh? Au unachukua starch kwa wingi, starch ndio inatengeneza sukari na sukari ndio inatengeneza nani. Kwa hiyo kikubwa tunasema kwamba kula katika kiwango kinachotakiwa, usile shibe ya kupitiliza. Lakini ukifanya mazoezi, do more exercise, eat less, sababu usitengeneza concentration of muscles ya tumbo, tumbo lina shrink. Kwa hiyo mtu asiyefanya mazoezi tumbo lake linakuwa liko flex. Lakini mtu ambaye anafanya mazoezi ya kutosha, ya ukarifu, sio ya kuruka ruka, hizi concentration of
So much.
stomach, strength of stomach, tumbo litakuwa liko narrow. Kwa hiyo do more Exercise, eat less.
Hapa ni uwanja, kila kijana anakaribishwa, kila mwenye uhitaji wa mazoezi pia anakaribishwa eneo kama hili. Usikose kusubscribe YouTube channel yetu hapo chini. Karibuni sana, tupo uwanja wa Taifa.
Gate B.
Yeah, Gate B. Umeiona hiyo ni Gate B ya uwanja wa Taifa. Asanteni sana.